Naam, hii ni Now You Know ya Habari 24. Leo tunakuletea makala kuhusu Jenerali Muhoozi. Kwa wewe ambaye ndo unalisikia jina hili, Muhoozi Kainerugaba ni mtoto wa kwanza wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Mama Janet Museveni ambaye ni waziri wa elimu na michezo tangu mwaka 2016. Jenerali Muhoozi alizaliwa tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 1974 jijini Dar es Salaam, Tanzania. Alipata shahada yake ya sayansi na ya siasa kutoka chuo kikuu cha Nottingham University nchini Uingereza. Mwaka 1999, Jenerali Muhoozi alijiunga na jeshi la Uganda UPDF akiwa afisa kadeti na kuhitimu shahada kutoka chuo cha mafunzo ya jeshi cha Royal Military Academy Sandhurst ambacho hutumika kwa mafunzo ya wanajeshi wa Uingereza. Jenerali Muhoozi Kainerugaba ni miongoni mwa wanajeshi wa Uganda waliopanda vyeo haraka haraka, lakini kufikia ngazi za juu za jeshi amepitia pakubwa. Dalili zilianza kumwendea vyema baada ya kupandishwa cheo na kuwa captain wa jeshi Novemba 2021. Mwaka uliofuata, yani mwaka 2002, akahudhuria mafunzo ya kuwa kamanda wa kitengo cha jeshi battalion huko nchini Misri. Haikuishia hapo. Mwaka 2003 Jenerali Muhoozi alipandishwa cheo na kuteuliwa kuwa kamanda wa kitengo cha jeshi cha Motorized Infantry Battalion na mwanachama wa Baraza Kuu la Ulinzi nchini Uganda. Mwaka 2005 Jenerali Muhoozi vile vile alihudhuria mafunzo ya ngazi za juu za usimamizi wa kitengo cha jeshi katika chuo cha Kaisenyi magharibi mwa Uganda. Mwaka 2006 alisimamia mafunzo na mipango ya kitengo kipya cha jeshi cha jina One Command katika eneo la Barlege, kaunti ya Otuke, wilayani Lira, kaskazini mwa Uganda. Mwaka 2008 Jenerali Muhoozi Kainerugaba alikuwa Mganda wa kwanza kufuzu mafunzo ya kushambulia kwa kutumia parachuti katika jeshi la Uganda la UPDF baada ya kumaliza mafunzo yake huko Marekani. Mwaka huo huo Jenerali Muhoozi akapandishwa cheo na kuwa luteni kanali na kuteuliwa kuwa kamanda wa kikosi maalum chini ya UPDF. Mwaka 2010 akateuliwa kuwa kamanda wa kikosi maalum ambacho sasa kinajumuisha kikosi cha ulinzi wa rais ambacho awali kilitenganishwa. Mwaka 2011 Septemba, Jenerali Muhoozi akapandishwa cheo na kuwa kanali kabla ya kuwa brigedia jenerali. Jenerali Muhoozi ilionekana anaandaliwa kurithi kiti cha baba yake ambaye ni Rais Museveni wa Uganda. Kutokana na kupandishwa vyeo haraka haraka, kukazuka maneno ya kwamba huenda Jenerali Muhoozi anaandaliwa kuja kuwa mrithi wa Museveni aliyetawala Uganda kwa zaidi ya miaka 30. Mwezi Juni mwaka 2013 alijitokeza na kupinga tetesi hizo na kusema Uganda siyo nchi ya kifalme ambao uongozi unarithishwa kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto. Jenerali Muhoozi alikuja kurejea hilo na kupinga kuandaliwa kumrithi baba yake mwaka 2016 alipoteuliwa kuwa meja jenerali. Mwaka 2017 Januari, Jenerali Muhoozi Kainerugaba aliteuliwa kuwa mshauri wa rais wa shughuli maalum. Kupandishwa kwake cheo na kusogezwa Ikulu kukaongeza maneno zaidi kwenye vyombo vya habari vya Uganda kwamba Kainerugaba ni kama anaandaliwa kuwa rais ajaye wa Uganda kumrithi baba yake. Mwaka 2020 Rais Museveni akamteua tena kuwa kamanda wa kikosi maalum SFC kumrithi Meja Jenerali James Birungi, akiendelea kuwa mshauri mwandamizi wa rais kwenye shughuli maalum. Mwaka 2021 kabla ya Juni 24 kuteuliwa kuwa kamanda wa vikosi vya ardhini akichukua nafasi ya Luteni Jenerali Peter Elwelu ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi msaidizi. Jenerali Muhoozi alichapisha ujumbe kwenye mtandao wake wa Twitter akionyesha kuunga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, akiandika hivi: watu wengi, yaani watu weusi ambao sio wazungu, wanaunga mkono msimamo wa Urusi nchini Ukraine. Putin yuko sahihi. Wakati USSR ilipopeleka makombora ya nyuklia nchini Cuba mwaka 1962, mataifa ya magharibi yalikuwa tayari kuilipua dunia.
Wakati huo NATO inafanya hivyo hivyo, wanatarajia Urusi kufanya tofauti? Hilo lilikuwa ni swali la Jenerali Muhoozi.